Chama cha Kijamii CCK kimemfungulia kesi Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Damian Lubuva na mwanasheria mkuu wa Serikali George Masaju kwa madai kuwa wamekiuka taratibu na kanuni za uchaguzi. Hali hiyo imekuja baada ya mgombea urais kupitia chama hicho Dr. Godfrey Malisa kukatwa na tume hiyo kwa madai kuwa hajakidhi vigezo vilivyowekwa na tume hiyo. Wakizungumza mara baada ya kutoka kwenye ofisi za NEC, viongozi wa chama hicho walikuwa na haya ya kueleza.
Taratibu mzima, mchakato mzima wa kupata wadhamini umeingiliwa na vitu vingi na matokeo yake inakuwa sio rahisi kukamilisha kwa siku 21. Kwa hiyo
Kwa mfano nini hasa?
tulichohitaji sisi ni extension, muda uongezwe ili wale ambao hawajakamilisha lile zoezi waweze kulikamilisha. Mfano, unakwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri, umeshatengeneza, umeshapata wadhamini tayari, okay? Unafika pale una wadhamini kama 200, mkurugenzi au hata na 30, unaenda kwa mkurugenzi, anapitia yale majina, anaenda kwenye daftari, anakuambia wale wadhamini kama 20 hawamo kwenye daftari, kwa hiyo wale wanakatwa, unaambiwa rudi katafute wengine. Sasa swala la kwamba hawako kwenye daftari linanihusuje mimi, wakati ambapo yule mdhamini alikuwa ana kadi halali ya kupigia kura, wala sio feki, na nimechukua kadi yake nimeijaza kwenye fomu kama inavyotakiwa na ameisaini ile fomu. Leo inaenda kwa mkurugenzi, anasema huyu jina lake na namba yake hatuitambui, nenda katafute wengine. Sasa unarudi unaenda kutafuta, siku zenyewe ndio hizo zinayoyoma.
Sifa za kugombea nafasi ya urais zimeainishwa kikatiba. Sheria haiwezi kunyang'anya sifa hizo na sheria haziwezi zikaenda nje ya sifa hizo. Kwa hivyo ndio maana tunasema ukinyimwa haki mahala fulani, mahala pekee kwa mujibu wa taratibu zetu ni mahakama. Kesi iko mahakamani, Jumanne saa 7 inatolewa ruling. Mwenyekiti wa tume amezungumza ya kwake, lakini sisi tuko mahakamani.
Tunachotaka kusema ni kwamba tunataka tuwe chama cha kwanza cha kuonyesha ureality, yani uhalisia wa kwamba lazima tufate demokrasia na sheria za nchi. Kuna vyama vimekuja, kuna baadhi ya vyama, kuna chama kimekuja juzi kushinda jana. Tena akuja mgombea, ametumwa katibu wa chama kuja kuchukua fomu za mgombea wa urais. Lakini baada ya siku mbili amerudisha fomu leo na wameperform kwamba wamepitishwa kuwa mgombea. Kwa jiografia ya Tanzania jinsi ilivyo, kwa mikoa 10 ukiongeza na minane miwili ya Zanzibar, kwa mazingira tuliyokutana nayo sisi ilikuwa sio rahisi hao watu kuweza kuleta hizo fomu. Namba ya kesi ni CCK VS.2 AG -NEC ya tarehe 21 2015.
Mnamshtaki nani?
Tunamshtaki AG na tunamshtaki na Jaji Lubuva ambaye ni mwenyekiti wa tume.
Peter Edson, Mwananchi Digital.